Kwanza nimshukuru Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuyazungumza haya machache nitaobahatika kuyazungumza wakati wa leo. Na nilikuwa nisiwe na mazungumzo leo kwa sababu walikuja watu wawili, tuliyozungumza niliona yanatosha, nikawa sina sababu ya kuzungumza. Lakini sisi tunapanga, lakini mpangaji zaidi ni Mungu. Na bahati nzuri nimepata ya kuzungumza. Sintosema ni kitu gani kwa sababu sikupata idhini hiyo, sikuomba idhini kwa alioniletea hizi karatasi, lakini nitaomba idhini nikimaliza mazungumzo haya. Lakini nilitaka mazungumzo yangu ni nukta mbili au aina mbili ya mahojiano au ya mazungumzo au ya sababu iliyonifanya nizungumze katika kipindi hichi ambacho ni cha muda wa mchana saa 9. Nukta ya kwanza, dada alinitembelea leo, tumezungumza mengi na kwa yale tuliyozungumza aliniomba niletee zawadi. Lakini mmoja akanambia, T.R.Msigwa, mimi ningependa klipu yangu itoke nje. Nikasema sawa, lakini bahati nzuri nikamjibu hapo hapo kwenye mazungumzo yetu mimi na yeye, nikamwambia kuweka sura ya mtu hadharani kwangu mimi siwezi, kwa sababu najua ukimstiri mwenzako na wewe Mungu atakustiri. Huu ni mtazamo wangu na ni moja ya imani yangu, hilo la kwanza. Lakini siamini kuwa nikimweka mtu sura yake ndio mimi nitapata. Hilo siamini hata kidogo, kwa sababu mimi naamini kwenye kumuomba Mungu. Lakini nikamwambia mazungumzo ya baina ya mimi na wewe au yanazungumzia HIV lazima yawe yamerekodiwa na lazima niyapeleke YouTube. Na kwa nini nayapeleka YouTube? Siku moja alikuja rafiki yangu Msukuma. Ana pesa pesa, unajua Msukuma akiwa na pesa utamjua huyu Msukuma. Akanambia, Msigwa, lazima twende hospitali fulani tukapime. Iko njia Mandela Road nafikiri, kitu kama hicho. Hospitali kubwa, ina jina kubwa. Vipimo vyao wanatumia namba. Mimi nikamkataza, nikamwambia bwana, najua una hela nyingi lakini toa sadaka basi. Akaniambia hapana, twende. Sasa ni mtu wangu wa karibu, na kutumia utu wangu wa karibu, ule ukaribu wangu wa mimi na yeye na tulivyo, ikalazimika niende. Lakini tulishauriana kabla hatujatoka, tupime kila kipimo mara mbili, isiwe mara moja. Na wakubwa wale wanajibu kupitia email kwa jinsi walivyoendelea, na wanadai au wananieleza, T.R.Msigwa, sisi tunapeleka Nairobi kufanya vipimo vyetu. Hapa tunachukua sample alafu tunasafirisha tunakwenda Nairobi. Wakanichaji 500,000 na kitu.